Iko baadhi ya mikoa, kuna baadhi ya migration sijui wanapiga simu kumsumbua Said. Mimi niseme waache, wataungua. Wala sisemi kwa woga, nasema wazi kabisa, wataungua. Mahusiano ya Kenya na Tanzania, achilia mbali ya mipaka hii, mahusiano ya Tanzania na Kenya na Uganda mpaka leo ni mashahidi. Hata mwezi wa kufunga na kufungua, sisi alaka yetu ni Kenya na Uganda na Tanzania. Alafu Said Jafar anakuja Tanzania kwa mwaka zaidi ya mara 7. Hapa anatokea mtu tu anapiga simu anamsumbua Said. Tutakulaani wewe migration, wallahi tutakuombea dua mbaya. Bwana huyu akija anakuja kuunganisha koo, anakuja kuunganisha familia, anakuja kuunganisha taasisi. Wanatabora mna umoja. Saidi anapokuja anawaleteni pamoja zaidi. Au nasema uongo? Inawezekana tuko pamoja hapa Tabora, lakini tuna miezi mitatu hatujaonana. Shekhe na shekhe hamjazungumza. Kwa ziara ya Sharifu mmekutana, mmepeana mikono, mmesema soleni Mtume. Ndio. Sasa anatokea mtu mmoja anamsubiri Sharifu ameingia Manyara hivi, anapiga simu. Sharifu ameingia Dodoma, anapiga simu. Mimi nimeumia, Saidi nisamehe bwana. Nisamehe. Nisamehe. Nimeumia Saidi ananihadithia kwa unyonge hivi sasa. Yuko mtu kafanya hivi. Lakini wenyewe kwa sababu mu'minina raufu rahim. Msamehe wanasema. Lakini ilikuwa mimi tabatiada zingetoka, alamtara zingetoka. Nataka kutuchezea bwana. Huyu bwana anakuja kujenga umoja wa nchi. Saidi kila anapopita anamwombea Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tena anaomba hadharani, anaomba tukiwa faragha. Juzi limetokea tukio la kukabidhiwa taarifa ya tume. Saidi amefanya dua kumshukuru Mungu na kumwombea rais na kuiombea Tanzania. Wewe migration gani utambui wewe? Haji kisiasa. Alafu somo mwaka huu nilikuwa namchekesha Sheikh Shabani na Sheikh Ali Kondera. Nyie mmempokea baba yake hapa mwaka gani? Zaidi ya miaka 20 huko. Said Muhammad bin Sharif Said pia anakuja huko. Anaingia Tabora. Msafara wa Said Jafar umekuja hapa Tabora miaka mingapi? Mwaka huu umepata nuru. Lazima tuwe kweli, umepata nuru. Sheikh wa mkoa mwenyewe kaingia kazini. Na hata aliponiambia mimi nikamwambia Sheikh, hiyo simu hata kikoa ya rais iache. Hakuna rais kuliko Sharifu Sheikh. Mungu anasemaje? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Mwambie Shembega tafsirie.
Sallallahu alaihi Sheikh wa masheikh.
Maana wewe ndio Sheikh Sheikh Said, hili ni jiwe tunalo. Na kusema ni ukweli, wewe usiseme uongo. Sio fakhar, sio kukusifu. Kwa kanda ya ziwa ni mtu tunamtegemea sana.
La khair.
Tunamtegemea kanda ya ziwa magharibi na hana fahari. Ni mtu mnyenyekevu. Sheikh wa mkoa kalishika. Tulikuwa tunashauriana asubuhi, maana tunaongea asubuhi, tunaongea jioni. Sheikh, nimeitwa bwana, kuna jambo hili. Nikamwambia Sheikh, futa. Muombe radhi yule mtu, utaondoka hata usiku. Tumeweza ziara ya Sayyid. Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar. We Muhammad, Muhammad, nimekupa mto wa Kauthar. Lakini wengine wanasema a, sio mto. Inna a'tainaka al-kauthar, nimekupa Sayyidati Fatima. Tafsiri halisi, Muhammad anaambiwa baada ya kutukanwa na Makuraishi waliposema Muhammad huwa al-abtar, amekatikiwa na neema, kwa sababu kila akizaa mtoto wa kiume anakufa, na ukoo unalelewa, unalindwa, unadumu, unakuwepo kupitia mtoto wa kiume. Sasa Muhammad amefiwa na watoto wote wa kiume, huwa al-abtar, amekatikiwa neema Muhammad. Mtume anahuzunika, Jibril yajubu sama, Jibril anapasua anga, anakuja kwa mtume, anamwambia Muhammad, usisononeke, inna a'tainaka al-kauthar, Tulia, tayari Mungu amekupa Sayyidat Fatima, utazaa mtoto Fatima. Huyo Fatima uliye naye ndio atakayeanzisha kizazi chako na hakitakatika. Wewe tulia bwana, fasalli lirabbika, endelea kufanya ibada. Wanhar, ikifika wakati wa kuchinja chinja. Inna shaniaka, hapa piga mstari hapa. Inna shaniaka, atakaye kudogosha, atakaye kudharau, atakaye kudhalilisha wewe Muhammad, huwal abtar, yeye ndo kakatikiwa na neema.
Sallu ala nabi.
Sasa bwana mkubwa huyu anatokana na Ali Bait Rasulillah, anatoka kwenye ukoo, kwenye nyumba ya Mtume. Masharifu tunao wengi. Hata kuna yule mwingine anasema man sharafa nafsahu fa huwa sharif. Ukijitukuza mwenyewe hivi basi na wewe sharifu, lakini uongo. Usharifu ni kama kabila. Wote lazimisha uwe Mmanyema, unalazimisha uwe Mbwari, unalazimisha uwe Mnyamwezi. Na mtu akijinasibisha kwa nasaba isiyokuwa yake anapata dhambi. Usharifu ni nasab. Nasab. Yani wewe ni nani? Anaitwa Sayyid Jaafar Sadiq. Baba yake bin Sayyid Muhammad bin nani? Bin Sharif Said bin nani? Bin Sharif Abdullah bin nani? Bin Sharif Hussein bin Salim. Ukimtaja Sayyid Jaafar unakwenda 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 ila Fatima binti Rasulillah, mpaka kwa Fatima mtoto wa Nabii Muhammad. Yani baada ya babu yake, yeye babu yake ni Hussein. Katika kile kizazi cha Mtume Hassan na Hussein, hawa ni Husaini. Bali kuna mtu anataka kujua hilo. Kuna mmoja juzi pale nzeka, Sheikh, mbona sasa Sharifu anatema mate? Nikamwambia la, acha kutema mate kwenye maji. Mimi niko tayari nipanue mdomo wangu, Sharifu tema huko. Wallahi. Na ile nilikuwa nasema leo imetokea pale. Kaja kimekuja chuma kimoja pale Iswat. Kinaambia Sharifu usitemee mate tu. Weka na mkono wako uoshe oshe vile ndani ya maji. Halafu haikuanza leo. Hamjui kwamba yuko sahaba alikuwa akikaa kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi anampa haja ndogo yake kwamba akaitupe. Alifanyaje yule sahaba? Kanywa. Mtume anauliza asubuhi, hamna jambo. Anamzungusha tu, nifanye hivi, nifanye hivi, nimeshanywewa. Sasa ya Rasulullah, mimi nawezaje kwenda kutupa nani yako? Sayyidina Ali ibn Abi Talib anaumwa macho, hafiki nyumbani, hafiki msikitini. Katika hadithi ndefu siwezi kuirudia hapa. Sayyidina Ali anaumwa, Mtume amekaa usiku anawaambia masahaba kwenye sala ya Aisha, asema kesho nitatoa bendera, kesho nitampa bendera mtu ambaye anapendwa na Mungu na Mtume, na Mungu naye anampenda na yeye anampenda Mungu na Mtume. Masahaba hawakulala kwa ahadi hiyo ya Mtume. Asubuhi watu wanaamkia msikitini safu ya kwanza ili na wao wapewe bendera. Wanafika pale, Mtume anatoka na bendera anampa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib anashangaa, anamwambia Rasulullah, mimi nitawezaje bendera hii wakati macho yangu yanauma, macho hayaoni ya Rasulullah. Mtume anamwambia sogea, sogea, sogea. Sayyidina Ali anasogea mbele ya Mtume. Mtume anamwambia sogea, sogeza macho. Akasogeza, Mtume anamtemea mate kwenye macho tu tu, pale pale Sayyidina Ali anaona.
Takbir. Allahu Akbar.
Kizazi kile ndio huyu bwana. Yuko mmoja sasa, bwana nyie nao bwana. Sharifu mjukuu wa Mtume. Asa kile kikureishi cha Mtume tu akipo tena duniani mpaka leo wapo. Sasa wewe akili yako mbaya. Mtume anasema inna nasabi wa sababi, anasema nasabu yangu, nasaba ya Mtume haiwezi kukatika. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, watu wa Tabora tumepata bahati, na katika bahati hiyo ni leo kuwepo hapa Sharifu, na alasiri atakuwa pale, na usiku kwenye maulidi. Kwa tujitahidi tuhudhurie, na hapa tuacheni mambo ya njaa njaa. Sharifu apate nafasi yake azungumze na sisi kama alivyosema Sheikh Mbega. Mimi sikualikwa. Mimi sikualikwa. Mimi nimeona tu kwenye mtandao. Ona kwenye mtandao Sharifu yuko sehemu fulani na mimi nimeingia kazini. Ninachokipata najua mwenyewe. Wewe kama unajifanya uoni, shauri yako.